15. Huyu ni rafiki wetu. Asante sana.
Sigomere oye! Sigomere oye! Nyasaye ber, sechete, mulembe. Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Asante, tumefurahi sana kuja hapa Sigomere leo. Umetukaribisha. Tuna furaha kuja Ugunja leo. Umetukaribisha. Wangapi wanasema karibu, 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 karibu? Sisi tumekuja hapa na ndugu yetu huyo Rodi Odhiambo. Mnamjua? Yeye anatafuta kiti cha ubunge. Na sisi tukija Nyanza tumekuja kama majirani. Sisi ni watu wa Ingoa hapa, sisi ni watu wa baba. Si mnatujua? Lakini zaidi tumekuja na rafiki mkubwa wa baba, anaitwa Dr. Stephen Kalonzo. Si mnamjua huyu jamaa? Tunajua ya kwamba baba alikuwa na marafiki wengi, lakini rafiki wa chanda na pete wa baba, rafiki wa dhati ni Stephen Kalonzo. Tunasema pole kwa watu wa Ugunja, watu wa Nyanza kupoteza baba. Baba hakuwa tu baba wa Nyanza, alikuwa baba wa Kenya. Sawa sawa. Na leo tukija hapa tumekuja na rafiki wake mkubwa. Tunawashukuru. Juzi Kalonzo ameingia Nyanza na mumemkaribisha kwa njia ya kipekee. Kuna wengine walioshangaa sana kuona ya kwamba watu wa Nyanza walimkumbatia Bwana Kalonzo kwa njia ambayo alifanya. Tulikuja hapa tukaomboleza, tukaleta ndume kutoka Western, lakini yule alileta nyingi sana ni Stephen Kalonzo. Ndugu zetu wa Kalenjin, majirani wetu pande hii, walileta ng'ombe karibu 80. Sisi hapa kutoka Western tukaleta karibu 90. Yule alivunja rekodi kuleta ndume 100 ni Stephen Kalonzo. Hey, huyu jamaa bwana ni rafiki wa baba bwana. Sawa sawa. Yeye alisimama na baba akitafuta urais kwa miaka 15. Kalonzo amesimama na baba. Wakiibia baba kura, Kalonzo amesimama na baba. Hata 2022 Wiper, DAP tulisimama na baba. Leo tukija hapa kama wana Wiper, wana DAP, tunakuja kama marafiki wa Nyanza na marafiki wa baba. Tuko pamoja? Tunajua baba kuna marafiki wapi ambao wanakuja hapa kuwaomba kura zenu. Sisi tuliosimama na baba tukampigania akiibiwa, hivi leo tutakuja kuwaomba msimame na sisi na huyu Bwana Orodi. Wale waliibia baba kura, wao pia wanakuja kuomba kura yenu. Si mnawajua jamani? Sisi Western tulipea baba block kutoka Kitale hadi Mbale. Yote ilikuwa blue, tulikuwa wanaazimio. Kura yote ilienda kwa nani? Kwa baba. Kwa Kalonzo Musyoka kutoka Kitui kwenda hadi Makueni hadi Machakos, kura zote 100% zilikuwa za nani? Za baba. Alishinda mikoa 6. Huyu jamaa anaitwa Kasongo alishinda Rift Valley peke yake na kule Mlima Kenya. Lakini wewe unaweza shinda mikoa 6, mtu ashinde 2 na aseme amekushinda kweli? Sisi tunaamini baba alishinda kura. Huyu jamaa alimuibia kura 200,000 peke yake. Hivi leo anakuja hapa kusema eti sasa yeye ndio rafiki wa baba kuliko Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kweli? Sio, ni uongo? Twakuja Nyanza kusema watu wa Nyanza, msiache mbachao anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa msala upitao unaitwa Kasongo. Tuko pamoja? Kwa yule jamaa anaitwa Zakayo alipandisha ushuru, ama hapa nyinyi mko sawa? Alisema bottom up, pesa mfukoni, hakusema ni mfuko wa nani. Haki ya Mungu.
Kumbe pesa yote inaenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Yeye juu anakula vizuri, na hapa Sigomere nyinyi mnaumia, mnaumia. Mafuta imepanda, nauli imepanda, karo ya shule imepanda, capitation ambayo tuliweka na Uhuru Kenyatta 22,000 ya watoto wenu, jamaa ameshukisha hadi 12,000. Karo ya shule school fees kuanzia next term inapanda. Stima wiki hii stima imepanda. Mambo yote yametoka bottom yameenda wapi? Up. Sisi tumesema huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Ama mnasema aendelee kuwaumiza? Mumeumia miaka 3 ya ushuru wa Kasongo. Ameua watoto wenu Gen Z, ameua hajaua? Tena muongeze miaka 10 jamani, aendelee kuwa watoto wenu, aendelee kuwaumiza na ushuru, aende asiende? Ndio sababu sisi tumesema Kasongo ni one, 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 one. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Stephen Kalonzo Musyoka, karibu ongee na watu wako. Karibu Your Excellency.
Asante. Kabla sijawazungumzia watu wa Sigomere, kuna mama mmoja pale, seneta kutoka Machakos, awasalimie, sio? Anaitwa Agnes Kavindu, apatiwe microphone awasalimie, aongee, sivyo? Iko sawa?
Habari zenu? Hamujambo? Hamujambo tena. Basi nikisema harambee unasema okoa Kenya. Harambee! Harambee! Kalonzo!
Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya.
Kalonzo! Kalonzo! Sasa nawaambiaje? Sisi tumekuja hapa kama marafiki wenu ambao ni rafiki wa baba, si ndio? Na tumekuja kuwaomba kura mbili tu. Hii kura ya huyu mzee huyu Obadi, huyu Orodi ndio tumekuja kuwaomba kura yake mumupatie. Maana kama mmepatia huyu Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Munasikia jamani? Mukipatia Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Mukinyima Orodi kura, mumenyima Kalonzo. Na kwa sababu sasa baba, poleni sana, maana baba ameenda, zote tumelia. Hata mpaka wa leo profile picha yangu ni ya baba, kwa sababu bado tunaomboleza baba, na kwa sababu baba ameenda, na Kalonzo huyo alikuwa anasimama na baba, na baba alikuwa ameahidi ya kwamba atasimama na Kalonzo. Sasa na nyinyi mshike Kalonzo mkono, 2027 mumuweke kwa kiti. Mtafanya hivyo jamani? Kwa sababu acheni niwaambie ukweli, ile kampuni yenu iko hapa ya sukari inaitwa nini?